Karibu Tuzo Online.
Mungu kwamba tumeweza kucheza mchezo huu na kuweza kupata matokeo tuliyoyapata. Mchezo ulikuwa mzuri ukiacha tension tu ambazo wachezaji wa pande zote mbili walikuwa nazo. Kama unavyoona kuna very serious fouls ambazo zimechezwa, na hii mara nyingine inatokana na msukumo wenyewe wa mchezo ulivyo na labda wachezaji jinsi ambavyo walikuwa wamejiposition katika uchezaji.
Mchezo uliopita mlipoteza, leo mnapata ushindi. Pengine kupoteza kwenu mchezo dhidi ya Azam na ushindi wa leo unarudisha kitu gani hasa kwenye uongozi wa Simba Sports Club baada ya matokeo haya?
Kwanza jambo kubwa kwamba tunashukuru wachezaji wameweza kujituma na kutupa matokeo, lakini pia kama unavyoelewa ligi lazima iwe na matokeo ya aina zote wakati mwingine, na sisi mara zote tumekuwa tukisisitiza sana kwenye natural play ambayo kama mnavyoona timu yetu imeonyesha namna gani imeweza kupata matokeo.
Na pengine mpaka hivi sasa Juma Mgunda kwenye michezo yake kadhaa ambayo ameifundisha Simba amepoteza mchezo mmoja. Wewe kama mwenyekiti wa Simba Sports Club, una chochote cha kumwambia Juma Mgunda iwe ni sehemu ya kumtia nguvu ili kikosi cha Simba kiweze kufanya vizuri zaidi ya hapa?
Labda kikubwa tu ni yeye coach tunazungumza naye na tulimwamini kumkabidhi jukumu ambalo analitumikia. Kikubwa mashabiki waendelee kumuunga mkono ili timu yetu iweze kufanya vizuri. Kwa yeye anaelewa jinsi gani ambavyo uongozi uko pamoja na yeye. Kwa hiyo wachezaji wote wamuunge mkono, washabiki wamuunge mkono, kwa sababu sisi hata kama tutashinda mechi zote, kama hatuko pamoja na mashabiki hatuwezi kuwa tunafanya jambo lolote la maana. Kwa hiyo washabiki waendelee kumwamini na sisi tunamwamini atafanya vizuri.
Kwa ushindi huu unaashiria nini katika harakati zenu sasa hivi za kuwania ubingwa wa ligi?
Sisi tumeanza ligi tukiamini kwamba tutapata matokeo ambayo yatatupa ushindi mpaka mwishoni. Kwa hiyo hayo mengine ni mambo tofauti na tunayofikiria sisi.
Maandalizi yenu kuelekea michezo ambayo inafuata baada ya ushindi huu na pointi 3.
Tunaendelea sasa hivi, tuko katikati ya msimu, hatuwezi kusema tuna maandalizi mapya. Timu inaendelea kufanya vizuri na itaendelea kuwa na programu yake kama ilivyo.
Tukushukuru sana.
Asanteni sana.